Kutokana na takwimu tulizonazo, tunao wavuvi wapatao 194,000 ambao ni wavuvi wadogo. Wote tunafahamu kwamba uvuvi wetu kwa kiasi kikubwa unafanywa na wavuvi wadogo. Lakini ukiangalia kwa ziwa Tanganyika pekee ina wavuvi wapatao 26,000 ambayo ni asilimia 19 ya wavuvi wote nchini. Pia Watanzania wengi wakiwemo wa ukanda wa ziwa Tanganyika wameendelea kupata mahitaji yao kutokana na shughuli za uvuvi, na kwa takwimu zilizopo tunasema takriban wananchi milioni 4.5 kila siku wanapata mahitaji yao kutokana na sekta ya uvuvi. Lakini tukija kwa upande wa lishe, sekta yetu inachangia takriban asilimia 30 ya protini itokanayo na wanyama na pia inachangia asilimia 1.8 katika pato la taifa. Sekta hii kwa takwimu hizi tu, sekta hii ni muhimu sana kama nilivyotangulia kusema. Lakini sasa umuhimu huu ili uendelee kuwepo, tunahitaji kuwa na taarifa sahihi zinazoendana na takwimu kwa ajili ya kutuwezesha sisi serikali, kuanzia serikali kuu mpaka ngazi ya serikali katika halmashauri, pamoja na wadau wetu wa maendeleo, kutuwezesha kupanga mipango madhubuti itakayotupelekea kuwa na uvuvi endelevu. Tusipokuwa na uvuvi endelevu, rasilimali hii itapotea, na ikipotea, haya manufaa niliyoyasema kule tutakuwa tumeyakosa. Kwa hiyo kuwa na takwimu sahihi na taarifa sahihi ni muhimu sana katika uendelezaji wa rasilimali za uvuvi. Halmashauri na wasihi na kuwaomba, tukirudi tujitahidi kutenga fedha katika bajeti zetu ili tuweze kusimamia kikamilifu sekta hii ya uvuvi, hasa ukusanyaji wa takwimu.